Power.
Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Vijana Power TV? Here's your boy Chidi, the director. Ni kwa mara nyingine tena ndo tumefika mwisho wa show yetu. Swahili Culture Festival ilikuwa ni bonge la tamasha. Tumeona models wametuonyesha fashion, tumeona waimbaji walivyo perform and now tumemaliza. Tupo na mrembo, naona nyote macho alikuwa ni kwake. So we got her now. Mambo vipi?
Poa.
Na unaitwa nani?
My name is Ingabire Tony.
Tell us about your music career.
Well, mimi ni mwimbaji wa gospel. Yes. Yeah.
Umeanza lini?
Nimeanza mwaka jana.
Mwaka jana. Mbona umefanya kama vile umeshakuwa professional?
Hapana, sio professional, lakini tunajaribu. Yeah, mnajaribu tu.
What's your plan? Like unataka kufikia wapi?
Well, nataka mziki wangu ufike fasi yote, yani watu wote tuwafundishe neno la Mungu. That's my goal.
Nice. Tuambie kuhusu show ya Swahili Culture Festival. Ulionaje wewe kama wewe?
Ilikuwa vizuri, tumeenjoy, tumeimba, tumecheza, tumeenjoy sie wote. Yeah.
Una neno gani la kuambia Vijana Power?
Asante kwa kunialika, nimeshukuru sana. Yeah.
Anything to your fans?
Nawapenda. Yeah.
Vipi? Kule YouTube hatujaona nyimbo kule.
Huko manyimbo kwa YouTube, mwenye anataka kusikia nyimbo zangu aende ku YouTube aandike Ingabire Tony, ataona nyimbo zangu. Yes.
Instagram.
Ingabire PRC Tony.
Okay. Watazamaji wameniambia nikuulize kwamba tayari ushachukuliwa ama bado?
Sijaolewa. MIMI NI MTOTO.
Ai, mtoto wa Yesu.
Nikingali mtoto mdogo.
Okay, tunashukuru sana, Mungu akubariki sana.
Asante na wewe.
Haya. Asante.
Sawa.
Vijana Power.
Na kama nilivyokuambia, show ambayo tulikuwa nayo ni Swahili Culture Festival, bonge la show. Na hapa tuko na mtu mzima ambaye pasua anga, yeye ndo alikuwa wa kwanza ku step on the stage. Eh bwana, kwanza mambo vipi?
Ya, mambo poa kabisa.
Watazamaji wetu wangependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Ya, kwa kweli naitwa Amabatu HD.
Amabantu. Hilo ni kundi ama ni jina lako mwenyewe?
Ni jina langu mwenyewe.
Oh, okay, Amabantu. Tuambie unafanya mziki wa aina gani? Maana macho ya watu wengi umekuwa mpya kabisa.
Ya, kwa kweli nafanya mziki hit song. Ya, nafanya nyimbo za mapenzi. Na wenyewe wanataka kunisapoti kwa kweli. Naweza kufurahi sana wanisapoti kwa jina langu, mimi naitwa Amabatu HD. Unapokwenda kwenye YouTube, unapokwenda sehemu zote za mziki kwenye zinaikaa, ukiandika tu jina langu tu Amabatu utanipata kabisa.
Vizuri sana. Tuambie kidogo about your experience ya ku perform kwenye stage. Na hii ni mara kwa ngapi una perform mbele ya watu?
Ya, hii ni mara yangu ya tatu hivi na perform hivi. Ya.
Okay. Tuambie kidogo kuhusu show ya Swahili Culture Festival. Umeionaje wewe kama wewe?
Ya, kwa kweli nimefurahi sana. Yaani Vijana Power kwa kweli wametufanyia vitu vizuri sana na sisi wasanii kujulikana, wanatupromote kwa kweli tunafurahi sana kwa siku ya leo, kila kitu kimeendeka vizuri na najua na kacha yetu ya Afrika hatutaiacha nyuma, tutazidi kuendelea kabisa.
Huyu ambaye umeongozana naye hapo ndo nani tena?
Huyu ni mke wangu, huyu mke wangu.
Eh bwana. Ngoja tumsikilize. Mambo.
Well,
Eh bwana. Naona umekuja kumsupport mzee baba.
yeah, I came to support my husband.
Una neno gani la kumwambia?
Oh, naweza Sema tu aendelee kufanya vizuri, ajikaze, asikate tamaa. Yeah.
Okay, umeonaje show?
Show ilikuwa very good, I was happy. Kila kitu kiliendeka sawa, gisi kilipangiwa. Ni furaha kubwa sana kwa Wanyafrika wote. Yeah, everything was fun. I was happy to. I enjoy.
Alright, thank you very much. Baba, asante sana kwa time yako. Nafikiri tutaendelea kuwasiliana. Amabantu
Amapatu HD.
Amabatu HD, eh. Msanii mpya ana present culture ya Burundi. Au sio?
Mimi na present culture ya Burundi.
Alright, and now.
Nimezaliwa Burundi lakini niko Mkongomani.
Nakubali. Alright.
Vijana Power.
Mtu mzima naye amestep kwenye red carpet ya Vijana Power TV, anaitwa nani tena? Baba, mambo vipi?
Ah, fresh fresh.
Kwa majina ndio unaitwa nani tena?
Mi naitwa Cherry Brown.
Oh, Cherry Brown. Tuambie kidogo kuhusu show. Show umeionaje?
Show ilikuwa vizuri sana na tumefurahika na tumependa. Ule mwenye amemisi siku kama hii, bana, ajitahidi afike, maana Vijana Power iko kwa ajili yetu sisi sote na tuko hapa kwa kufanya vizuri.
Kabisa. Kabisa.
Ule ambaye anajisikia anafanya vizuri aje ashirikiane na sisi ili tufanye kitu. Bana, Vijana Power iko kwa kila kijana wote. Jameni, njooni tujiunge. Yeah.
Eh bana, asante sana kwa performance uliofanya, umeua sana. Vipi watazamaji wanaweza kukupataje wakipenda kutafuta?
Waende kwenye YouTube yangu naitwa Cherry Brown. Na kwenye mitandao mengine, kwenye Amazon na mitandao yote tu watanipata kwa Cherry Brown.
Yeah. Alright. Cherry Brown umemuona, na ukitaka kujua mengi kuhusu yeye mfuatilie kwenye mitandao yake ya kijamii. My name is Chidi, the director, na hii ilikuwa Swahili Culture Festival. Baba, una neno lingine?
Na tena kuna ngoma yangu nimetoa siku hizi.
Hey.
Yeah, inaitwa Penzi. Ngoma kali. Jameni, naomba tu msaada wenu, mkwe mnifuatilia, mambo mengine mtajua, maana niko hapa kwa ajili yenu kuwapa vitu vizuri. Sawa.
Asante sana, support new talent. Vijana wetu wa Kiafrika ambao tunaishi Marekani tunajitahidi sana, ila hatuwezi tukatoboa bila nyinyi. Kwa hiyo tunahitaji support yenu. Thanks a lot. Asante sana. Pamoja sana.
Poa poa.
Ah, yeah. All right. Swahili Culture Festival.
Vijana Power.
Eh bwana, mambo vipi?
Salama mzee.
Ah, safi kabisa. Eh bwana. Unaitwa nani tena? Watazamaji wangependa kukufahamu. Najua wanakufahamu, ila wangependa tena wasikie.
Ya, kiufupi naitwa Silver Classic. Instagram naitwa Silver Classic Official. Unaweza kanifollow pale ukanipata fresh fresh.
Hivi Silver Classic ni nani?
Silver Classic ni model, ni international model na sio model wa kawaida ya. Ni international model kwa sababu vitu vingi tushafanya vitu kama hivyo, so ni model international.
Okay, umemfahamu, anaitwa Silver Classic. Eh? Eh bana, tuambie kidogo kuhusu show. Show umeionaje?
Kiukweli show ilikuwa iko fresh, ilikuwa inafana, watu walikuwepo na vitu vilikuwepo, vilifanyika, watu waliona nini, vitu kama hivyo, na kiukweli show ilikuwa fresh kiufupi yani.
Tunashukuru sana baba kwa ku present fashion ya East Africa ya Swahili culture. Umeua sana. Eh bana, nani ali design haya mambo?
Ya kudesign ni yani kudesign suti hapa ni Magibu Shiri. Ya suti ni Magibu Shiri na suruali, kiato peke yangu fresh ya ni support yani ya natoka kwao yani ya.
Yeah. Maxi online hiyo fashion.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Vizuri sana baba. Neno moja kwa Vijana Power.
Na neno moja kwa Vijana Power, waendelee kufanya hivi, ni kitu kizuri sana na sio vibaya kufanya hivi, na hiki ni kitu ambacho kinaendeleza vijana. Vijana wako wana Ya, kiufupi vijana wiko wanaelimika vitu kama hivi ya.
Kabisa. Asante sana kwa time yako baba. Mungu akubariki sana. Yeah.
Na pengine niko na mtu hapa ya mtu mzima anaitwa Babuji anaishi hapa, si pengine unaweza kumuulizia akamwambia ya.
Ah, mtu mzima. Ndo anaitwa nani tena wewe? Alright, asante sana viongozi. Haya, pamoja sana. Asante sana. Pamoja sana. Eh bwana, wewe alikuwa anaitwa Silver Classic ndo anaenda namna hiyo. Ah, Swahili Culture Festival. As you know, Vijana Power TV, we never fail.
Vijana Power.
That's it. I'm sorry if I did you wrong. My name is Chidi, the director.
Wosala. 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 Ewena.
Oh, sala.
Vijana Power.
Mambo ni mazuri sana.
Asante sana. Watazamaji wangependa kufahamu unapatikanaje, wakipenda kukutafuta kwenye mambo ya DJ na vitu kama hivyo.
Ya, mi niko hapa Lexington, ndo kwenye mi naishi. So ukinitafuta iko easy, unaweza ukauliza Vijana Power TV au unaweza ukauliza kwa namba zangu au unapitia kwa Instagram yangu ni Isiaka Mulemba na ndo majina yangu ile, unaandika mule utaniona, au unapitia kwa namba yangu 859 410 0780, hapo utaniona tena, tutasikilizana tena, mambo itaenda mzuri sana.
Bana, umetisha sana. Nafikiri watazamaji, ukiwa na shughuli yoyote, sherehe yoyote ya aina yoyote, usisahau kumtafuta huyu mzee baba huyu, anatisha sana. Yaani ametuletea spika zaidi ya 10. Yaani mziki umepiga mpaka unasikia sikio. Yaani hivi mimi mwenyewe hapa sidhani kama kesho nitaamka salama.
Taramuka mziki, watu wanapasha kusikia mziki.
Kabisa.
Mziki unapasha kuwapa watu wanaosikia, hata ule ambaye kuna mziki ambao mtu anakuwa anasema hii mziki siipendi, lakini akisikia ngoma ile kisi nampiga naingia, naona tu mtu anaanza tu kufanya hivi. Ile ndo kizuri ya mziki ile.
Bwana, tunakushukuru sana DJM aka Isiaka Mulemba.
Ya, asante sana.
Pamoja sana baba.
Okay.
Kazi nzuri.
Vijana Power.